Na nikakupa mfano hapa.
That's why I gave you an example here.
Njoni.
Come.
Akiangalia mnamfuata.
Then when he looks behind, you follow him.
Basi njoni.
Okay, come.
Hata apenye na hapa mtamfuata tu.
Until he passes through this narrow place, you follow him.
Lakini wasema hapo ni padogo siwezi kuingia.
But then you're saying that place is very narrow, I cannot pass.
Mimi nimepita lakini wewe huwezi.
I have passed, but then you're saying you cannot pass.
Haleluya.
Hallelujah.
Pita njoo. Mimi siwezi.
Pass there and come.
Basi kule anakutaka ufike kwa mema hutafika.
So where he wants you to reach, you cannot reach.
Haleluya.
Hallelujah.
Ungama dhambi hii wasema hii ni aibu.
You confess this sin, you are saying it's shameful.
Basi umekataa kumfuata.
So you are refusing to follow him.
Utafikaje kwa nuru?
So how will you be able to reach where there is light?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukiona wewe uko humu lakini uko gizani, uzima kamili hamna, amani kamili hamna.
That's why when you see you are here, but then you are in darkness. There is no complete healing. There is no complete peace.
Angalia umekataa kumfuata kwa lipi?
Look, where have you refused to follow him?
Haleluya.
Hallelujah.
Ni kwa lipi umekataa kumfuata?
In which have you refused to follow him?
Hata giza liko pale,
Until darkness is with you.
hata amani haiko pale, hata baraka haziko pale.
Until there is no peace in you. Even there is no blessing in your life.
Naye alikuita ajitukuze maishani mwako.
And he called that he may glorify himself in your life.
Hujafikia huo utukufu wake, maana umekataa kumfuata.
That you will not be able to reach his glory because you have refused to follow him.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini amfuataye Bwana Yesu haongozi mtu gizani, anaongoza watu kwa nuru.
But whosoever follows him, Jesus Christ does not guide people to darkness. He guides people into light.
Haleluya.
Hallelujah.
Dunia ya leo inataka Yesu awafuate wao wa dunia.
The present world wants Jesus to follow them.
Wako kwa chuki, kwa hasira, kwa uongo, kwa mpango ya kando.
They are in hatred, in anger, in lies, extramarital affairs.
Lakini Yesu awafuate huko, awaponye, awape miujiza huko.
But then Jesus to follow them there and heal them there and bless them there.
Ndio wahubiri wana kazi ngumu
That's why preachers have a lot of work to do and a lot of prayers.
na maombi marefu marefu. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa watu ambao wamekataa kumfuata Yesu.
For people who have refused to follow Jesus.
Sasa itakuwa wafuata mhubiri lakini si Yesu.
So you will be following the preacher but not Jesus.
Ataomba kweli kwa nguvu zote, lakini hakutafanyika kitu hapo.
He will pray for you with all his strength, but then nothing will be done.
Utaona kama kumekuja muujiza wa uponyaji,
You see, like there is a miracle has come to heal you, because the Bible is saying even the devil
maana Biblia inasema hata shetani naye hujigeuza kuwa malaika wa nuru,
may change himself to be an angel of light, so that you may continue following the lies, that you may continue having a very hard heart.
ili uzidi kufuata huo uongo, uendelee kuwa na moyo mgumu kutofuata Yesu. Utaona kama heri imekuja,
You find like there is a miracle having come, that you may continue repenting your sins,
ili uendelee kutotubu dhambi, uendelee kutotolea Mungu ambaye ndio njia ya haki.
that you may continue giving to God, which is rightful.
Haleluya!
Hallelujah.
Ili hata kwa ubiri huo kweli usipokee tena,
So that whenever you are preached to, you never receive.
lakini umemkataa Yesu.
But then you are refusing Jesus.
Kesho utaona haya mabaya ndio haya tena.
Tomorrow, you find that the evil is with you still.
Ule uzima tele Yesu aliyosema katika Yohana 10:10,
The complete healing, which Jesus said in the book of John 10,
mwizi haji ili aibe, achinje, aharibu,
that a thief never comes but to steal and to destroy.
lakini mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
But then I came that they may have life, and again they should have it in abundance.
Ile tele utaona hakuna.
The abundance will not be with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutakuja kama ishara, lakini kwa sababu umemkataa huyo nuru,
It will come like a sign, but then because you are refusing the light, hallelujah,
haleluya, utaona mashetani yamerudi pale
you find that demons again are coming to you.
tena. Amen.
Amen.
Giza limekuja tena pale,
Darkness has come to you again
maana umemkataa nuru.
because you are refusing the light.
Nuru anasema samehe, achilia.
The light is saying forgive and pardon.
Haleluya.
Hallelujah.
Upende watu,
And love people.
tengeneza misemo yako ni ya kukwaza watu.
Amend your manner of conversation. You are offending others.
Kuna wengine wana misemo hawajali itakwaza nani, dhambi yao ni ya makwazo tu.
There are some who have a manner of life. They don't care who they'll offend.
Ashindapo mahali lazima akwaze mtu.
Wherever you stay, you have to offend people.
Ukamwambia umekosea, sema kwa wapi?
If you say you are doing an error, say what?
Watu wengine wanastahili kujibiwa hivyo.
Some people deserve to be answered that way.
Na ni mwongofu.
And he's a saved man.
Dada, ndugu, mbona wewe huchagui la kusema?
Sister or brother, why do you have? Why don't you choose what to say?
Si yule ni kama mamako yule.
Add some other people, oh, you are in salvation, no?
Watu wengine, si wewe umeokoka?
Huh?
Mtu wa makwazo huyu.
A person full of offenses.
Na Biblia inasema tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote.
And the Bible is saying we should not be an offense of any manner, in anything.
Na ni Bwana Yesu anasema hivi.
And that is Jesus saying that.
Huyo amekataa kumfuata Yesu.
That means you are refusing to follow Jesus.
Ana misemo ya makwazo
You have a manner of conversation,
lakini amekataa kuacha.
but then you are refusing to forsake it.
Amen. Hivyo umemkataa kumfuata Yesu.
Amen. So that way you are refusing to follow Jesus.
Ana misemo ya kutia uchungu majirani,
You have a manner of conversation that putting bitterness in your neighbor,
lakini amekataa kumfuata Yesu.
but then you are refusing to follow Jesus.
Amekataa kuokoka na misemo hiyo.
You are refusing to receive salvation in that conversation.
Anasema kwani mimi tangu tuishi na ninyi hamjui nilivyo?
He's saying, from the time you began living with you, don't you know how I speak?
Hamjajua misemo yangu hata mnajikwaa na mimi.
Haven't you known how I speak until you are getting offended of me?
Oh. Unakwaza,
You are offending others.
hakutakuwa na nuru hapa ya uzima kamili kwa mtu wa makwazo huyu asiyechagua limtokalo.
Then there will be no light here. The light of life to a person of offenses who does not choose what to speak.
Ni baba vyaa, ni mama vyaa, ni shangazi, hana heshima, hajui limtokalo.
If it is your father-in-law or maybe your mother-in-law or your aunt, you have no respect, you do not choose what to speak.
Hapa mtaomba
You are going to pray for this person, and the sun will rise from the east going to the west, nothing will come here.
litoke huku liende huku, hakuna kitu kinafanyika. Nuru haitakuja hapa mpaka atakapoamua kufuata Yesu, atengeneze midomo hii ya makwazo hii.
Light will never come here. Until the time you decide to follow Jesus and amend your manner of conversation.
Mtaona ni mama, ni mkazangwana wa kulala chini kila saa.
You find that as a daughter-in-law, you are always down.
Mtaona ni mama vyao kulala chini kila saa, ni mgonjwa,
You find that you are a daughter-in-law or a mother-in-law who is always down.
ni mtu wa uchungu na manunguniko.
You are a person of murmuring and bitterness.
Na Yesu alisema achilia,
And Jesus is saying, you pardon all this, and you will also be pardoned.
nanyi mtaachiliwa. Sameheni, nanyi mtasamehewa.
And you forgive, and you shall also be forgiven.
Haleluya.
Hallelujah.
Msihukumu, nanyi hamtahukumiwa.
Do not judge, and you shall not be judged.
Umekataa kumfuata.
Then you are refusing to follow him.
Kama ni nguvu imekushinda, kutaka wataka kuachilia lakini huwezi.
If it's a strength that is overcoming you, you are willing to pardon, but then you are not able.
Ndio wahubiri wako humu, uambie mimi linitokalo lanitoka, hata siwezi kujizuia.
That's why we have preachers with us here. You say, I have no break.
Lakini kutaka nataka lakini siwezi.
Every word coming to me comes out. But I have the willingness, but then I'm not able.
Mungu akuone umechoka.
Then when God sees you are tired of this situation, amen, you have accepted that I'm a man of offenses.
Amen. Umekubali kweli mimi ni mtu wa makwazo mimi. Maana kupona mpaka ukubali kweli mimi nina pepo.
Because to be healed, you have to accept that you are a person of offenses.
Na Yesu akuone umechoka,
And Jesus, to see you having gotten tired,
hata umechukua hatua kutaka wandugu wakuombee,
and you have taken a step wanting brothers to pray for you, and then brothers will teach you, oh, one day,
wandugu watakufundisha. Je, siku moja hukutokuwa na maneno ya kufia kwa babako au kwa mamako,
didn't you ridicule your father or maybe your mother?
hata kama hukutamkia wazi kwa kinywa chako, lakini hapa ndani hukuinukia uchungu baba au mama na kufyoa hapa moyoni, ndio maana kwako imekuwa laana.
Even if you never uttered with your mouth, but then in your heart, didn't you get bitter because of your father and ridicule her in your heart? That's why to you it has become a curse.
Atakufundisha tu, na kwa sababu umependa utasema kumbe ni kweli.
Then they will teach you. And because you have loved, you say, okay, this is very true.
Utapona
And you will be healed
kwa sababu umefuata Yesu.
because you have followed Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.